Sasa kwenye joto la asubuhi hapa tumekuwa tukikueleza taarifa nyingi kutoka kwao MYSOL.
Naam. Eh bwana wewe.
Sola bora kabisa nchini Tanzania ambayo iko hapa kukupa uhakika wa kuwa na nishati wakati wote popote pale ulipo
Yeah. Aha.
Yaani tunakwambia mjini kama kijijini, kama mjini.
na kijijini kama mjini.
Mjini.
Sasa sisi bwana, leo tunazungumza na Bwana Geoffrey Muyenzi, ametoka MYSOL Tanzania. Yeye ni zonal manager kutoka kanda ya Pwani na Zanzibar. Sasa hapa tunataka tuzungumze sasa kuhusiana na namna gani MYSOL mlitazama Tanzania, mkawatazama Watanzania mkaona hapana, hawa mabwana wanahitaji kupata sola ya uhakika.
Ni ukweli usiopingika kwamba vipo vijiji, japo harakati za serikali za kuhakikisha kwamba umeme unapatikana popote Tanzania hizo zipo na zinafahamika, lakini ni ukweli usiopingika kwamba yako maeneo ambayo bado hayajafikiwa na umeme.
Ni kweli kabisa.
Yako maeneo ambayo wakazi wake wanakaa pembezoni mwa barabara na bado hawajafikiwa na umeme. Lakini pia ni dhahiri kwamba hata maeneo ya mjini bado kuna nyakati unaweza ukalala gizani.
Umeme kabisa.
Na tuna MYSOL tunasema kuwa mjanja, kwa maana kwamba usilale gizani. Kulala gizani sio ujanja. Hata juzi serikali ilitangaza kwamba kwa mikoa kama ya Pwani, Dar es Salaam pamoja na Zanzibar, kutakuwa kuna katika katika ya umeme kuanzia tarehe 22 mpaka 28.
Yeah. Mhm. Kwa ukiwa na MYSOL.
Kwa hiyo ukiwa na MYSOL unapata umeme masaa 24, lakini pia tunavyo vifaa vya kisasa kwa maana kwamba betri ambazo zinadumu zaidi ya miaka 8 mpaka 10, lakini tunamhakikishia mteja kutumia bidhaa zetu zaidi ya miaka 20. Ni kwamba tunaingia mkataba ambapo mteja anakuwa na sisi kwa miaka zaidi ya 20.
Yaani hilo limejibu swali langu la moja kwa moja. Nataka nikuulize, hiki kiburi cha kuwapa watu warranty ya miaka 4 kinatoka wapi?
Ehe.
Ashajibu.
Ni teknolojia na ubora wake wa mitambo yetu. Kwa hiyo iko bora sana. Hivyo tunampa mteja kama kifurushi kwa sababu anapewa paneli, anapewa betri, atapewa TV, lakini pia tutampa ofa ya kumfungia bure. Sasa yako makampuni ambayo kwa namna moja ama nyingine yameweza kuwalaghai wa Tanzania kwa maana ya kuwapa nishati au sola ambazo zinakuwa zinaharibika, au anaweza kanunua sola hapa akapata TV sehemu nyingine, lakini pia ubora wa vile vifaa ni mdogo. Sasa hapo ndipo tulipoona kwamba kuna haja ya sisi kuingia sokoni kuhakikisha kwamba tunatatua hiyo changamoto kwa Mtanzania ili tumpe kilicho bora kutokana na thamani ya fedha yake, ambapo mteja analipia kidogo kidogo mpaka anamaliza kumiliki mtambo wake rasmi na anaweza kutumia kwa miaka mingi zaidi ya miaka 20.
Okay.
Sawa bwana. Kwa hivyo kuna sababu nyingi sana za kwa nini mtu atumie umeme wa sola kutoka MYSOL.
Na
Sasa kwa wale wateja wa Dar es Salaam na Zanzibar wakihitaji kuwasiliana na wewe moja kwa moja wanafanyaje?
Wanafanyaje?
utaratibu kwanza nielezee tu jinsi kwanza utaratibu wa kujiunga na sisi. Utaratibu wetu ni mwepesi kabisa, kwa maana kwamba kama unahitaji sola basi tutakusajili. Usajili wetu ni kwamba unaangalia kama mtu una leseni au dereva au una kitambulisho cha upiga kura au una NIDA. Kama umekosa vyote hivyo basi barua ya mjumbe au serikali ya mtaa inatutosha sisi kukusajili kwa sababu tunakutambua kama ni Mtanzania au ni Mzanzibari. Then baada ya hapo tutakuhudumia. Sasa kwa mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi na anahitaji kuweza kupata nishati kutoka kampuni ya MYSOL, apige tu namba ya bure, kwa sababu pia tunapatikana Tanzania nzima. Na tunaposema warranty ya miaka 4, tafsiri yake ni kwamba tunafanya matengenezo ndani ya masaa 48, kwa maana ya siku 2.